Bwana wabariki sana. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuomba tuweze kuinuka ili tuweze kuanza ibada siku ya leo. Na tutaomba, na baada ya kuomba tuweze kusoma Biblia zetu, tuketi na kuendelea. Mwenyezi Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, basi tunataka kuhimidi jina lako Bwana. Tunakuenzi, tunatoa sifa na shukurani Bwana Mungu wetu. Tunakaribia enzi yako kwa njia ya unyenyekevu, tukitoa shukurani Bwana kwa sababu ya vile ambavyo umeleta mwanga mkuu katika maisha yetu. Tusitembee katika giza, lakini tutembee katika mwanga. Ninaomba kwa jina Yesu Kristo ya kwamba ile nyota ya mchana iweze kuzuka katika moyo wa kila mmoja wetu, tuweze kuongozwa ndani na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba ya kwamba utakase kila mmoja kwa njia kamilifu, uweze kumuondolea dhambi na lawama na hatia zote, uweke kwenye bahari ya sahau kwa jina la Yesu Kristo. Basi Mungu wetu, ninakusihi Bwana, umdumishe kila mmoja katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Na hivi sasa unajua mahitaji yaliyo katika maisha yetu, tunataka kuyaleta miguuni pako Bwana, ili uweze kuyashughulikia. Asante Baba, naomba uvuvie neno lako liweze kuleta msaada unaohitajika katika maisha ya kila mmoja. Mungu wetu, wote ambao ni wagonjwa katika mwili, waguze siku ya leo na uondoe maradhi yote. Dhihirisha nguvu zako na uwezo wako miongoni mwetu katika hali ya kutusaidia kwa njia zote. Asante Baba, tunasalimisha yote mikononi mwako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Timotheo kitabu cha pili na mlango wa 3. Na tutasoma kutoka mstari wa 10 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepusha nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza kila siku, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Bwana aongeze baraka. Tuweze kuketi. Nitaka kuongea juu ya kushinda hali za ulimwengu kizazi hiki. Kushinda hali za ulimwengu kizazi hiki ndiyo maneno ningetaka kuongea. Tumesoma hayo maandiko katika Timotheo mlango kitabu cha pili na mlango wa 3, tukaona zile hali ambazo zitakuweko wakati wa mwisho, neno likisema ya kwamba kutakuwa na hali za hatari. Na kwa sababu ule ulikuwa ni unabii, sasa tunaishi katika majira hayo, hali za hatari ziko katika ulimwengu. Hayo mambo yote tumesoma Yaani watu aina gani wangekuwa kwa wakati wa mwisho, ndio tunashuhudia siku baada ya siku. Watu ambao wana maovu ya kila aina, na hata hivyo wanajifanya kwamba wana utaua, wana uungu. Na hapo Paulo akamwambia Timotheo, jiepushe nao. Na kwa sababu unajua huo ulikuwa ni unabii kwa ajili ya siku ya leo, unabii huo unatujia mahali ambapo maandiko nasema tokeni miongoni mwao, kwa sababu sisi ndio tumejiliwa na mwisho wa dahari. Na kwa hivyo ningetaka kuongea juu ya kushinda hali za ulimwengu kizazi hiki, na kile kitu ambacho tunafanya ama kinatendeka katika maisha yetu, msingi wake ni katika neno la Mungu. Ndio sababu unasikia mhubiri akisema ya kwamba hakuna kitu kipya duniani, maana kile ambacho kiko saa hizi kimewahi kuwepo wakati mwingine katika hali nyingine tofauti. Kwa hivyo huu ukiwa ni wakati wa mwisho, tunajua ya kwamba ni wakati wa mavuno, na ukiwa wakati wa mavuno ni wakati wa uovu wa hali ya juu. Lakini upande huu mwingine ni wakati ambao ni mzuri sana kwa mwaminio. Nabii anasema ni kizazi cha fahari sana kama cha kidhahabu, golden age, kwa sababu ni wakati Mungu anafanyika mwili katika watoto wake, ni wakati Mungu amejifunua, na wakati Mungu anajifunua katika majira haya anapata makazi ndani ya mwaminio. Na kwa hivyo ni kizazi kizuri sana cha Mungu kuonesha kanisa kuu, tabaka kuu la watu, imani kamilifu, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ni kizazi hiki, na upande ule mwingine ni kilele cha uovu ulio katika dunia. Na wakati Mungu anakuweka katika kizazi hiki kiovu namna hii, hakukuweka hapa ili uweze kuambatana na ulimwengu, uweze kuchukua roho ya kilimwengu, uambatane na ulimwengu, uchukue desturi zao, uingie katika itikadi zao. Mungu hajakuweka hapa kwa kusudi hilo, na Mungu hajakuleta hapa ili uweze kushindwa na hali za ulimwengu, kwa sababu vile tunasoma katika nyakati saba za kanisa, katika kila kizazi Mungu anatafuta wale ambao watakuwa ni washindi. Sasa Mungu akikuleta katika kizazi hiki, amekuleta katika kizazi hiki ili uweze kuwa mshindi, na alijua ya kwamba kutakuwa na hizi changamoto zote tumesoma pale katika Timotheo. Na hata hivyo akapendezwa kukuweka katika kizazi hiki ili uweze kuwa mshindi. Maana ukiona vile Roho Mtakatifu anaongea na zile nyakati saba za kanisa, katika kila kizazi kutoka wakati wa mitume mpaka saa hizi, anatafuta wale ambao watakuwa ni washindi. Na wale ambao watakuwa ni washindi katika kila kizazi, unasikia ya kwamba kuna ahadi anatoa kwa ajili yao. Kuna kitu ambacho anawaahidi kwa sababu ya kushinda katika kizazi chao. Na tuko wakati wa mavuno, ni wakati mfupi sana, uovu wote unakusanywa upande moja na haki yote inakusanywa upande mwingine. Tutasoma hapa nabii akisema uovu wote unaletwa pamoja, na tunajua ni magugu yakiletwa pamoja, na magugu ni watu ambao si watoto wa Mungu, mwishowe wanaletwa pamoja, wanafungwa matita matita ili waweze kuwekwa katika tita kuu, makanisa ya ulimwengu, muungano wa makanisa ya ulimwengu. Ni wakati wa farasi wa kijivujivu ambaye hana rangi maalum, kwa sababu ni shetani akileta vitu vyake vyote pamoja ili aondoke mara ya mwisho kabla ya kwenda kuzimu. Ningetaka tusome hapa kidogo katika ujumbe katika nyakati za kanisa. Tusikie vile ambavyo ujumbe unasema juu ya hiki kizazi, ya kwamba ni kizazi cha mavuno, uovu wote uko hapa, na utimilifu wa Pentecost nao nabii anasema unapatikana katika hiki kizazi. Kwa hivyo ningetaka kusoma hapa nyakati za kanisa, na tunasoma wakati wa Philadelphia. Nabii anasema the seventh age, yani kizazi cha saba, Laodikia. Sisi ni akina nani? Sisi ni mabaki ama masalio ya kizazi cha Laodikia. Maana tunajua Laodikia walikataa neno, lakini wale watoto wa Mungu ambao wanapatikana katika Laodikia, anawaambia watoke nje, awatenganishe na ile hali ya Laodikia, awatenganishe. Anasema the seventh age, anasema kizazi cha saba, na anaweka pale kwa mibano, anasema a very short age, na anasema ni kizazi kifupi sana. Anasema gathers up into itself for one quick work. Kizazi kile kinakusanya mambo yote ndani yake kwa ajili ya kazi ya haraka. Kinakusanya nini? Anasema all the evil of every age.
Uovu wa kila kizazi unakusanywa siku ya leo mahali pamoja, na hiyo inakuambia kwamba kuna changamoto kubwa sana katika kizazi hiki kwa mwaminio kuliko changamoto zingine, kuliko vizazi vingine. Gathers into itself one quick work all the evil of every age, sikiza, and yet all the reality of Pentecost. Na hata hivyo upande huu mwingine uhalisi wote wa Pentecost unakusanywa wakati huu, unawekwa ndani ya mwaminio. Ndio maana tunarudi katika kizazi kingine cha kimitume kwa sababu ni uhalisi wote wa Pentecost. Once the Philadelphian age has about run its course, wakati ambapo kizazi cha Philadelphia kimemalizika ama kimemaliza mkondo wake, na tunajua huo ni wakati wa Wesley, the Laodicean age quickly comes in. Wakati wa Laodikia unaingia haraka, bringing both the tares and the wheat to harvest. Na ule wakati unaleta magugu na ngano pamoja kwa ajili ya mavuno. Na hapa nabii ananukuru Biblia mahali nasema katika Mathayo 13:30, first bind the tares to burn them, but gather the wheat into my barn. Mkusanye magugu kwanza kwa ajili ya kuchomwa, lakini sasa ngano nayo muiweke kwenye ghala langu. Kwa hivyo hapa tunaweza kuona tunaishi wakati wa mavuno, uovu wote unakusanywa hapa. Kiangalia kila uovu ambao ya dunia kuanzia Kain ambaye alikuwa ni muuaji na ambaye alikataa neno ambalo limefunuliwa na kuwekwa alama, mpaka siku ya leo utaona uovu wa kila kizazi uko siku ya leo. Roho ya Kain ya mauaji na kukataa neno ambalo limefunuliwa na kuendelea sana, na alikuwa ni mwanadini, iko katika ulimwengu. Roho ya wakati wa Nuhu, ukahaba uko katika ulimwengu. Wakati wa Sodoma uko hapa. Yezebeli, kanisa ambalo haliwezi kuamini neno, roho hiyo iko hapa katika ulimwengu siku ya leo. Kila roho, Jannes na Jambres, wale ambao walipinga mjumbe wa kizazi Musa, hiyo roho inapatikana siku ya leo. Balaam, mwigaji, roho hizo zote mpaka ya Herode, mpaka kila kitu zinapatikana siku ya leo. Na hata hivyo wanasema ya kwamba uhalisi wa Pentecost nao unapatikana siku ya leo, na kila kitu ambacho ni cha Mungu, kitu ambacho ni cha haki kinapatikana siku ya leo katika mwaminio, kutoka Abel ambaye alipata ufunuo wa mwanakondoo, nasi tunapata ufunuo wa mwanakondoo. Nuhu aliingia katika safina, nasi tunaingia ndani ya Kristo tuepuke dhiki kuu, kwa sababu yeye aliepuka mafuriko. Enoch alinyakuliwa baada ya kutembea na Mungu, na hivyo ndivyo tunafanya siku ya leo. Tunatembea na Mungu katika njia ya ufunuo wa neno, na hatima yetu tunajua ni kunyakuliwa. Tunaweza kuona Ibrahimu akitembelewa na Elohim na Mungu akafunua siri zake kwa Ibrahimu. Baadaye Ibrahimu na Sara wakafanywa vijana. Tunajua hicho ndicho Mungu amefanya siku ya leo. Unaweza kupitia Biblia yote na uweze kuonesha matendo ya Mungu katika maisha yenye haki, basi yote yanapata nafasi yake ndani ya mwaminio siku ya leo, kwa sababu ni wakati wa mavuno. Kwa hivyo pande hizi zote mbili zimefika kilele chake. Nabii anasema katika ujumbe ambao unaitwa Mungu wa kizazi hiki kiovu, anasema ya kwamba mbegu hizi mbili, mbegu ya wenye haki na mbegu ya hitilafu, zimefika kilele chake, zimefikia kichwa, kila mmoja imefika wakati wa kichwa. Na anasema watu wa dunia saa hizi wanafanya uchaguzi wao. Wale watasimama na Mungu wanafanya uchaguzi, wale wataenda upande wa Ibilisi wanafanya uchaguzi pia kwenda upande ule kwa njia ya kukataa neno. Na nabii anasema hivi katika huu ujumbe ambao unaitwa Watu wa Mafuta Wakati wa Mwisho, anasema kuna mambo matatu makuu yanafanyika siku ya leo katika ulimwengu. Tutayasoma hapa katika ujumbe. Anasema kwanza, dunia iko katika hali ya Sodoma. Jambo la kwanza. Jambo la pili anasema ni wakati wa Jannes na Jambres kufunuliwa, na jambo la tatu anasema ni ile saa mwana wa Adamu anafunuliwa. Mambo matatu makuu yanafanyika saa hii katika ulimwengu. Na hapa tunaongea habari zake asubuhi ya leo ni kushinda hali za ulimwengu kizazi hiki. Sodoma ni hali ya ulimwengu, Jannes na Jambres ni hali ya ulimwengu, na tunaongea juu ya kushinda hali hizi katika majira haya tunamoishi. Sikia vile anasema hapa katika huu ujumbe, watu wa mafuta wakati wa mwisho. Huu ujumbe ni vile nabii anasema mtu anaweza kutiwa mafuta na sio mtoto wa Mungu. Ni mbegu ya hitilafu, lakini anaweza kutiwa mafuta. Ningetaka tusome mahali fulani. Nabii anasema hivi, anasema Na hapa nasoma kutoka mstari wa ama aya 263, anasema now there is three things that we are going to say before we close. Akielekea kumaliza ule ujumbe watiwa mafuta wakati wa mwisho, anasema kuna mambo matatu nitasema hapa kabla ya kufunga. This is it, ndiyo haya. I want you to listen real close now as we close. Nataka usikize kwa makini tunapoelekea kufunga. Three things, remember, have been fulfilled. Three things lays before you right now. Anasema mambo matatu yametimizwa na yako mbele yako asubuhi ya leo ama siku ya leo ama hivi sasa. Anasema first, jambo la kwanza, the world is in a Sodom condition. Anasema jambo la kwanza, dunia iko katika hali ya Sodoma. Jesus said it would happen. Look at the perversion. Yesu alisema itakuwa hivyo. Luka 17. Angalia upotovu. Our women trying to act like men. Wanawake wanajaribu kujifanya wanaume. Men trying to act like women. Wanaume wanajaribu kujifanya wanawake. Sissified. Wanaume ambao ni kama jike. Rotten, watu wameoza. Filthy, low down, devil possessed and don't know it. Watu ambao wameoza, wa hali ya chini, wamepagawa na mapepo na hawajui. The Bible said that would happen and that is where it is at. Biblia ikasema ya kwamba hilo litafanyika na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Jambo la pili anasema, secondly, it is in that hour according to the scripture here that Jannes and Jambres appears. Unaona, Jannes na Jambres wanatokea pale ili waweze kupingana na ujumbe, kwa sababu Jannes na Jambres walitokea ili waoneshe ya kwamba Musa hakuwa na kitu cha kipekee, hakuwa na kitu maalum, wangeweza kufanya vile anafanya. Na Jannes na Jambres ni hawa wahubiri wa uongo katika madhehebu, kwa television, radio, internet, kila mahali ni Jannes na Jambres. Na jambo la tatu anasema hivi, thirdly, it is in that hour that the Son of Man is to be revealed. Wakati dunia iko katika hali ya Sodoma, wakati Jannes na Jambres wanaonekana, hiyo ndiyo saa ambayo mwana wa Adamu anafunuliwa. Sasa hii hali ya Sodoma, kila mmoja anajua kile kinaendelea. Tunaona shinikizo kila mahali ili watu waweze kukumbatia ajenda ile ya shoga na walawiti. Tunaona hivyo hata hapa Kenya saa hizi unaona kuna mvutano kwa sababu ya vile mahakama ilisema ya kwamba hawa watu wana haki ya kusajili chama chao, wana haki ya kusajiliwa kama chama kutetea haki zao. Hii ni ajenda ambayo inaenda katika ulimwengu wote, na huu ni unabii. Na Yesu alisema ya kwamba kama ilivyokuwa zamani zile wakati wa Sodoma, hali hiyo itajirudia tena wakati wa mwisho. Sasa huu ni unabii na ni lazima utimie. Tunaweza kuona hile, hata watu wakipinga hilo litatimia kwa sababu liko katika maandiko. Lakini mwaminio ndiye Mungu anataka aweze kuwa na ushindi juu ya mambo hayo. Mambo hayo yaweze kuwa chini ya miguu yetu, tuweze kuwa na ushindi. Sasa hali za Sodoma zimetokea, na huyu ni shetani. Na unaona vile wanasayansi wanaleta, ama tuseme wale ambao wanasukuma ajenda hiyo katika ulimwengu, wanasema usidhulumu mwingine, hiyo ni haki yake kwa sababu alizaliwa hivyo. Sasa hawezi kuwa kitu kingine isipokuwa vile alizaliwa, yeye anaegemea hivyo. Na tunajua huyo ni shetani anaongea. Hakuna mtu alizaliwa hivyo. Mungu ana mtu, wakati Mungu analeta mtu duniani ni mwanamume ama ni mwanamke. Lakini pepo akiingia ndani ya watu ndio wanaleta hoja kama hizo, kusema hata huenda hajielewi vizuri, anaweza kuanguka upande huu ama kuanguka upande huu. Ni kupinga neno, kwa sababu neno linasema wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mtu mume na mwanamke. Hakuna mtu wa katikati pale. Huyu ni shetani akiwa ndani ya watu, analeta hoja kama hizo, maana kazi ya shetani ni kupinga kile Mungu anafanya. Na kisha kuna mahali nabii anasema sababu moja inafanya unaona ndoa za wanaume kwa wanaume ni vile mwanamke naye amejishusha, ameenda karibu uchi, hajiheshimu hata kidogo. Sasa mwanaume anakosa dhamani ya mwanamke kwa sababu haoni kitu ambacho kinaweza kumvutia tena, kwa sababu ya upotofu pia wanawake. Sasa ndio sababu wanaona acha niwe mwanaume mwenzangu, kwa sababu mwanamke sasa ameenda uchi. Ile dhamani ambayo mwanaume angeona katika mwanamke basi inatoweka. Ndio sababu anasema anaweza kuwa mtu wa jinsi yake. Na tunajua haya mambo yote ni shetani, na hii ni ajenda ya shetani ya kupinga ndoa, kwa Kwa sababu ndoa ni kitu halali, ndoa ni takatifu, na ndoa ilianzishwa na Mungu katika bustani ya Edeni. Sasa wakati upotofu huu unaletwa, wanawake waoe wenzao, wanaume waoe wenzao, ni kupingana na ndoa ambayo Mungu alileta. Na kazi ya shetani ni kupingana na kila kitu ambacho Mungu amesema. Tunaweza kuona kutoka mbinguni wakati alileta uasi, wakati alikuwa katika shamba la Eden akampata mwanamke na akaanza kumuonesha Mungu si mwenye haki, kwa sababu kuna mambo ambayo amewazuilia na anajua hayo mambo mkipata mtakuwa kama yeye, lakini kwa sababu si mwenye haki ndio sababu anawazuilia. Na akaanza kuambia kitu ambacho ni kinyume na neno, kwa sababu hiyo ndiyo asili ya shetani, kila wakati ni kupingana na vile Mungu anasema. Kwa hivyo tunaona hali za Sodoma kila mahali, ajenda zinaletwa mpaka kwa shule siku ya leo, na watu wanapatiwa pesa waweze kukumbatia mambo ya ulawiti na ushoga. Watoto wanapatiwa pesa, watu wanapatiwa pesa mpaka nchi hii. Ajenda hii inaletwa kutoka mataifa ya magharibi na inaenezwa na watu, na wangetaka ingie, na unajiuliza faida yake ni nini? Ni shetani akijaribu kupingana na kila kitu ambacho kinaitwa Mungu, na hiyo ndiyo kazi yake kutoka zamani. Tuko wakati wa Sodoma. Unaona madhehebu yamejaa watu wa Sodoma kila mahali, katika siasa, katika jamii. Mambo haya yamejaa katika jamii. Na jambo la pili, Jannes na Jambres, walimu, wahubiri, manabii wa uongo wamejaa kila mahali. Unaona kwa television, unawasikia kwa redio, wako kwa internet. Nabii anasema wanafundisha hitilafu, kitu ambacho ni kinyume na neno ambalo limefunuliwa katika majira haya. Kasema ya kwamba mtu anaweza kufanya miujiza na watu waweze kupona, na tunajua shetani haponyi, lakini yule mtu ambaye anatumika pale sio mtoto wa Mungu. Na akasema ya kwamba kwa matunda yao mtawajua. Na matunda sio kusema morality. Anaweza kuwa hata ni muungwana, hafanyi uzinzi ama kuua watu ama kunywa pombe. Anaweza kuwa ni muungwana akionekana, lakini akasema kwa matunda yao mtawajua. Matunda si lazima iwe ni hayo mambo ya tabia yake. Alisema matunda yao ni kile wanafundisha katika msimu huo. Mtu anafanya miujiza pale, anakubali wanawake wahubiri, anasema kuna miungu mitatu, anasema ni kuonesha ya kwamba japo anatumiwa na Roho Mtakatifu kufanya hii ishara na ile, yeye ni uzao wa nyoka. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu analeta mvua inyeshe wenye haki na wasio haki. Kama vile nabii alienda Mishawaka, kaona Roho Mtakatifu anashuka juu ya watu, wananena kwa lugha na zinatafsiriwa, na mmoja alikuwa anaishi katika uzinzi na mwingine alikuwa ni ndugu halisi. Kwa sababu ni mvua ikinyesha juu ya wenye haki na wasio haki. Na pia jua, Mungu anasababisha jua liweze kuangaza juu ya wenye haki na watu wasio haki. Sasa kile ambacho utatumia ili uweze kubaini kama huyu mtu ni wa kweli ni kama huyu mtu yuko katika neno la siku hii ama yuko nje ya neno. Kama yuko nje ya neno hata afanye miujiza, sasa wewe unajua namna ya kugawanya yale mambo. Ile roho ambayo inaponya pale hutaitukana, kwa sababu unajua ni Roho Mtakatifu. Ibilisi hana uwezo wa kuponya. Sasa unagawanya, unasema huu ni upako wa Mungu, lakini chombo hiki ni cha kwenda kuzimu. Balaam alikuwa ni mtu wa aina hiyo. Angeweza kutabiri mambo ya kweli, mengine yanafanyika mpaka karne hii, na alitabiri zamani sana, lakini yeye mwenyewe alikuwa ni uzao wa nyoka, kwa sababu alipoleta mafundisho ya msimu alileta uzinzi, wana wa Israeli wakaingia pale, Mungu akafuta watu 23,000 kwenye kitabu, na pia akawaua kimwili, na pia akaleta ibada ya sanamu na yale mambo yote ambayo yalikuwa ni kinyume na neno, japo alitabiri jambo la kweli na likatokea. Kwa hivyo hatuangalii ishara ambazo huyu mtu anafanya, tunaangalia kama yuko katika neno la Mungu la msimu huu, ili tuweze kujua kama ni nabii wa kweli ama ni nabii wa uongo. Na nabii akiongea juu ya hawa watu anasema ya kwamba ni malaika wa kupiga watu na upofu, na anataja Billy Graham na Oral Roberts na A.A. Allen na wengine. Anasema ni malaika wa kupiga watu na upofu, na hawa watu wameenea katika ulimwengu. Na kupiga watu na upofu inamaanisha kwamba watu hao wakati wanahubiri hayo mahubiri yao wanazuia watu kuona mlango. Ni kama wale malaika wawili ambao walienda kule Sodoma. Wakati walifunga mlango, watu wa Sodoma hawakuona mlango. Na siku ya leo wakati wahubiri wa madhehebu wanaleta hitilafu zao, ni mlango wanafunga ili watu wasione mlango, kwa sababu najua mlango ni neno la Mungu. Yesu alisema yeye ndiye mlango na mlango ni neno la Mungu, na neno la Mungu siku ya leo ni ujumbe wa Malaki 4. Na hawa watu wakati wanahubiri na kujifanya ndio watumishi wa Mungu, ni kupiga watu na upofu wasione mlango ambao ni neno la wakati.
Nabii anasema blinding angels ni watu ambao wanapiga watu na upofu, ni watu ambao wanatafuta ishara bila neno, ni watu ambao wanatafuta mali ya dunia hii na kuambia watu wao ukiamini utakuwa tajiri, mambo kama hayo. Na hawa watu nabii anasema hawajali neno, wanaangalia ishara yote ambayo inaweza kuwafaa. Na ukimuuliza mbona ukafanya hivi na ni kinyume na neno, anasema lakini tunapata matokeo. Tunaombea wagonjwa wanapona, tunatoa utabiri na unatumia, tunapata matokeo. Wanaangalia matokeo ya ishara zao bila kujali neno, kwa sababu ni Jannes na Jambres. Nafikiri tunaona jambo hilo. Na hawa watu ni maarufu sana miongoni mwa watu, kwa sababu nabii wa uongo lazima apendwe na watu. Nabii wa kweli hawezi kupendwa na watu, nabii wa uongo lazima apendwe na watu. Na ni watu ambao wana uwezo wa kudanganya, wanadanganya watu wengi sana. Na kile ambacho kimefanyika siku ya leo, shetani amefuta mstari baina ya haki na dhambi, Baina ya utakatifu na dhambi, shetani anafuta ule mstari ili watu wasione hii ni dhambi na hii ni haki. Watu wote waingie katika dhambi. Anafuta ule mstari baina ya mambo yaliyo sahihi na yasiyo sahihi. Anafuta ule mstari baina ya ukweli na uongo. Ndio sababu analeta mpaka watu wa uongo ndani ya ujumbe ili wasemekane ni ndugu, lakini sio watoto wa Mungu. Wamekuja na ajenda ya shetani katika framework ya ujumbe. Katika hii duara ya watu wa ujumbe, watu wanakuja na ajenda ya kishetani, kwa sababu ni ibilisi analeta watu pale ili wafanye dilution, yaani hili jambo waweze kulichanganya na liweze kudanganya watoto wa Mungu kama ingewezekana. Ndio sababu alisema ya kwamba roho hizi mbili wakati wa mwisho zitakaribiana sana, kama ingewezekana hata na mteule angedanganywa. Lakini anasema mteule hawezi kudanganywa kwa sababu mteule anafanyika neno la Mungu katika majira, na huwezi kudanganya neno la Mungu. Anasema hivi, shetani anafuta ule mstari baina ya dhambi na haki. Na unaona mashirika ya habari vile ambavyo yanasukuma hili jambo kila siku, mpaka watu wanawekwa katika utaratibu wa kufikiria vile ambavyo mashirika ya habari yanasukumia watu kuona. Ndio maana huwa ninasema mara nyingi, usiwe ni mtu ambaye anaongozwa na mashirika ya habari, kwa sababu hayafanyii Mungu kazi. Sio Mungu yanafanyia kazi, mtawala wao ni Ibilisi, kwa sababu Biblia inasema katika Efeso mlango wa 2 ya kwamba shetani ni mfalme wa nguvu za anga. Ni kusema kule angani kuna nguvu ambazo zinaitwa ether waves na mambo kama hayo, zinatumika katika TV na radio na kwingineko. Shetani ni mfalme wa nguvu za anga. Wakati unaona mashirika ya habari yale makubwa yakitokea pale na kuleta propaganda, yanafanyia ibilisi kazi, sio kazi ya Mungu inafanyiwa. Ndio maana unaona siku ya leo wanasukuma hii agenda ya kwamba wanaume wanaweza kuwa wanaume, wanawake wawe wanawake. Ni ibilisi akiwa nyuma ya jambo hilo, na anatumia mashirika ya habari kwa sababu ni vyombo vyake. Lazima tuende kupita haya. Unajua, mwaminio ingawa anaishi miongoni mwa wale watu wengine, yeye si mtu tu wa kawaida. Yeye ni mtoto wa Mungu ambaye anaishi hapa duniani kwa muda. Na ndio sababu Bwana Yesu alisema japo tuko katika hii dunia, sisi si wa ulimwengu. Kwa hivyo lazima tuende kupita huu udanganyifu ambao umeshika wale wengine. Lazima tuende kupita hiyo level ambayo walimwengu wanaishi na wanadanganywa na mashirika ya habari. Tuweze kuingia katika maeneo ya tai, tuweze kuingia katika maeneo ya kiroho. Nabii anasema mahali fulani ya kwamba wakati mihuri saba ilifunuliwa, anasema ni tuweze kuona ujinga wa yule mdanganyifu, tuweze kuona ujinga wa Ibilisi vile alikuwa anajaribu kuangusha kanisa, tuweze kumuona. Na nabii anasema kuwa mshindi ni wakati unaanza kutambua mbinu za shetani. Ukitambua shetani huwa anapigana hivi na umetambua kabisa, hapo ndipo unakuwa mshindi, kwa sababu utajua namna ya kupingana naye. Lakini kama hujui vile ambavyo anafanya kazi, hutaweza kushindana naye. Na shetani pia ana mbinu nyingi za kufanya kazi. Unaona, ana mbinu nyingi za kufanya kazi. Shetani anaweza kuja kwako atake kukupatia nafasi ambayo hujapewa na Mungu, ili upate kuhisi unaheshimika sana, uvunje neno. Kama wakati mmoja askofu mmoja alikuja akaambia ndugu Branham, kiwa unaweza kupunguza haya mambo kidogo kidogo ambayo unahubiri, tunaweza hata kununulia jeti ya kibinafsi. Wewe unatembea na hiyo jeti, unaruka nayo kutoka huu mkutano kwenda mahali pengine, usichoke. Nabii akasema ehe, Mambo kama gani hayo ninafaa kuondoa? Kasema haya mambo kidogo kidogo, kama wewe huwa unapinga na kusema ya kwamba kunena kwa lugha sio ishara ya kwanza ya Roho Mtakatifu, hilo jambo uondoe, useme ya kwamba ishara ya Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, na usipinge wanawake wahubiri. Haya mambo kidogo kidogo. Huyo ni shetani, kwa sababu anayaita mambo kidogo na ni neno la Mungu. Unaona? Na kama nabii angekuwa ni mmoja hana msimamo, angehisi kuheshimika sana ya kwamba watanunua ndege ya kibinafsi. Unajua, mtoto wa Mungu sio mtu ambaye anavutiwa na mafanikio ya dunia hii. Ati umwambie utanunua Cadillac, utanunua hii, utanunua hii. Hiyo kwa mwaminio ni kitu kimekufa. Mwaminio hana haja na mambo kama hayo. Furaha yake ni wakati anapata ufunuo wa neno. Furaha yake ni neno la Mungu. Furaha yake ni ufunuo wa neno, sio kuahidiwa mambo ambayo siku moja yataoza na kumwagika yarudi kwenye mchanga. Unaona? Nabii akaambia yule askofu, nimeshangaa sana. Na kwanza nabii anasema wakati huyo mtu alikuwa anaongea, anasema nilisikia shetani akiongea. Na ni shetani alikuwa anaongea juu ya mtu ambaye anaitwa askofu. Akasema hivi, Nabii akasema, akaambia huyu mtu, nimeshangaa sana ya kwamba mtumishi mmoja wa Mungu anaweza kuambia mtumishi mwingine wa Mungu aweze kulegeza neno kwa sababu ya mafanikio ya dunia hii. Kamwambia no sir. Naona jambo hilo. Shetani ana njia nyingi za kumjia mtu. Hasa kiburi cha maisha ni kitu ambacho anatumia sana ili muaminio aweze kuhisi ya kwamba amekuwa mtu wa maana sana kuliko watu wengine, na ni shetani analeta hiyo flattery. Unaona? Ule uongo ni yeye analeta ili uweze kulegeza neno mahali fulani, mwishowe utakuja kujuta kwa sababu kuna mahali ulilegeza neno baada ya shetani kukuonesha mambo yanaonekana makuu sana, lakini sio neno la Mungu wala sio ahadi ya Mungu. Unaona jambo hilo? Ndio sababu unaona hilo jambo, ukitaka kujua shetani amefaulu sana. Zamani hatukuwa na mtandao na yale mambo mengine, lakini leo kuna mtandao, watu wako na simu mkononi na watu wako na apps nyingi sana wamedownload. Sasa watu wanaweka profile, na ile profile watu wanaweka na yale mambo watu wanaweka pale, unaweza kuona kiburi cha maisha kimeingia katika maisha ya watu wengi sana. Mtu akipata mafanikio kidogo tu anatangaza pale kwa profile, na si jukwaa moja, majukwaa kadhaa, anaweka Facebook, WhatsApp, Instagram na kule kwingine na Twitter, kila mahali anaweka mambo haya pale, kwa sababu ni kiburi cha maisha kimechochewa ndani ya watu. Ibilisi amefaulu sana kufanya watu wafanye hivyo. Siku hizi hakuna mtu ambaye anataka kutembea kwa upole na akipata mafanikio yeye akae kule nyuma bila kuambia watu mafanikio yake. Watu wanataka wale wengine wajue ya kwamba amepata mafanikio. Nani alileta ule utaratibu? Ni shetani alileta ule utaratibu. Naona, kwa sababu shetani huwa anapenda sana mtu aweze kujiinua. Ndio maana alimwambia Yesu, unaweza kwenda pale juu na kisha ukaruke, basi malaika watakupokea ili usigongwe na mwamba. Nabii anasema katika yale majaribu matatu aliyojaribiwa nayo Yesu Kristo, hilo ndio lilikuwa hatari sana, kiburi cha maisha, aweze kujionyesha na nguvu za Mungu. Na kiburi cha maisha ni hatari sana. Mtu aone ni wa maana sana, lakini anaongozwa kutenda kitu ambacho si neno ili adumishe hiyo nafasi ambayo amepatiwa. Ndio sababu unasikia wakati mwingine unaweza kusikia ikisemekana a man who is created by the media, mtu ambaye ametengenezwa na wale waandishi habari na vyombo vya habari, wanasema yuko hivi na yuko hivi, ametengenezwa na vyombo vya habari, akae kwa njia fulani, na hawa ambao wamemtengeneza wanaweza kumbomoa. Tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Tiger Woods, mchezaji wa golf, katengenezwa na media, katengenezwa kama mtu mashuhuri sana katika ulimwengu, na siku moja tena wakambomoa maisha yake ya kibinafsi, kwa sababu hakuwa mwaminifu kwa mkewe, yakaletwa siku moja akabomolewa overnight na mambo yake yakaisha. Naona usikae vile media inasema unatakiwa kukaa hivi, kaa kama neno la Mungu. Na wakati bi harusi alionekana anatoka katika mstari, nabii anasema niliona nikipaza sauti nikamwambia kaa katika mstari, stay in line. Na akasema ya kwamba huenda atafanya hivyo mimi nikisha kuondoka.
Na kama nabii ndiye anamkemea aweze kurudi katika mstari, inamaanisha ni Roho Mtakatifu anafanya hivyo siku ya leo, kuweza kurudisha biharusi katika mstari. Nafikiri tunaona jambo hilo. Hizo ni hali za kilimwengu, Jannes na Jambres, Sodoma iko hapa, upotofu wa kila aina uko hapa, na haya mambo yanazingira waaminio, kwa sababu tunaishi miongoni mwa jamii iliyojaa mambo haya. Siku ya leo uchawi uko kila mahali, unaletwa mpaka kwenye television uchawi. Wahubiri ambao wanajiita wahubiri katika madhehebu ni wachawi, wanasimama pale wakitumia nguvu za kiganga ili kudanganya watu ya kwamba ni Mungu anafanya kazi. Tumezingirwa na mambo hayo. Lakini jambo la tatu ambalo tulisoma hapa, na hapo ndipo unapata ushindi, ni mahali nasema ya kwamba wakati dunia itakuwa katika hiyo hali ya Sodoma na Gomora, hiyo ndiyo saa ambayo mwana wa Adamu atafunuliwa, Mungu akiwa katika mwili, utimilifu wa Mungu katika mwili. Na tunajua mwana wa Adamu hufunuliwa mara tatu, Mungu katika mwili kwa utimilifu. Mara ya kwanza ni katika Mwanzo 18, wakati Elohim alikuja nyumbani mwa Ibrahimu aweze kutimiza zile ahadi ambazo alikuwa amemwahidi Ibrahimu kule nyuma. Mwishowe akatokea na mwili kwa minajili ya kutimiza zile ahadi. Hiyo ni mara ya kwanza kuonekana. Na tunajua wakati alikuja alianza kufunua siri zake. Kabla ya siri zake, kwanza akapambanua moyo wa Sara ambaye ni mfano wa kanisa, kisha akaanza kufunua siri zake. Na baada ya kufunua siri, tunajua kile kilifanyika, Ibrahimu akageuzwa mwili. Na Sodoma nayo ilikuwa kule chini kwenye bonde, wakiendelea na maisha yao ya kishetani. Ibrahimu alikuwa kando na alikuwa na changamoto kwa sababu alikuwa anashikilia ile ahadi, na mwishowe Mungu akamtembelea aweze kutimiza ahadi ambayo alikuwa amemwahidi. Hiyo ni mara ya kwanza mwanadamu kufunuliwa. Na mara ya pili, na baada ya kugeuzwa mwili, tunajua walipokea yule mtoto waliokuwa wameahidiwa. Mara ya pili ya mwana wa Adamu kuonekana ni wakati Yesu alikuwa na mwili hapa duniani. Tunaweza kumuona kutoka Mathayo mpaka Yohana. Tunaweza kuona maisha ya mwana wa Adamu, Mungu akiwa ndani ya mwili. Mwili ulizaliwa na bikira. Lakini Mwanzo 18 mwili ulitengenezwa na Mungu saa hiyo ili aweze kutoa picha kwa ajili ya wakati wa mwisho. Mara ya pili mwili ukazaliwa na bikira na Mungu akaonekana ndani ya ule mwili. Na mara ya tatu ni siku ya leo, wakati alikuja kwa chombo cha nabii, na anaendelea siku ya leo ndani ya biharusi wa Yesu Kristo katika ile ofisi ya mwana wa Adamu. Na ukiangalia haya mambo mawili ambayo yalifanyika, wakati wa Ibrahimu ilikuwa ni wakati wa Sodoma. Wakati alitembelewa na Mungu ilikuwa ni wakati wa Sodoma. Ndio sababu nasikia nabii akiongea katika ujumbe. Angalia hapa, Yesu alisema hivi, alisema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma itakuwa hivyo wakati mwana wa Adamu atafunuliwa. Anasema ishara ya Sodoma ikiwa katika ulimwengu ni ishara ya kawaida, ya mambo ya kawaida ya kiasili ya kilimwengu, ya kuonesha ya kwamba tuko wakati wa mwisho. Lakini kuna ishara ya kiroho ya kuonesha tuko wakati wa mwisho, ufunuo wa mwana wa Adamu. Kwa sababu wakati Sodoma walikuwa wanaendelea na upotofu kule katika bonde, ishara ya kawaida ya kuonesha tumefika mwisho wa dahari, Mungu alimshukia Ibrahimu ishara ya kiroho. Ishara ya kiroho, na hiyo haiendei kila mtu, inaenda kwa uzao wa Ibrahimu. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Unaona, Sodoma imejaa kila mahali, hata madhehebu ni sehemu ya Sodoma. Lakini kuna ufunuo wa mwana wa Adamu, haupatikani kila mahali, unapatikana mahali kuna uzao wa Ibrahimu. Kwa sababu ni ile picha inajirudia ya Mwanzo 18. Haleluya. Ni ile ishara inajirudia wakati wa mwisho. Na Mungu alikuja akampatia, akatimiza zile ahadi kwa Ibrahimu. Ibrahimu akapata yale mambo alikuwa anatazamia miaka yote. Yeye na Sara wakafanywa vijana tena na wakapata yule mtoto ambao walikuwa wanatazamia, na alikuwa ni nje ya Sodoma. Yeye alikuwa nje ya Sodoma, hakuwa na uhusiano na Sodoma. Na wakati wa Bwana Yesu Kristo alipokuja hapa, ulikuwa ni wakati mwingine wa mwana wa Adamu, na wakati huo kile ambacho kilikuwa kinaendelea ni kuteswa kwa mwenye haki, kwa sababu tunajua vile Yesu alikuwa anachukiwa na Wayahudi na Warumi. Wayahudi siku moja wakamshika, wakampeleka kwa Warumi ambao walimwangika pale msalabani. Na wakati Bwana Yesu aliondoka, mateso yaliendelea na lile kanisa, kanisa likaendelea kuteswa, wanachapwa mijeledi kwa sababu ya jina la Yesu Kristo.
Walikuwa wanachapwa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Na hapa Yesu alikuwa ameenda hatua zaidi, maana wakati alikuwa pamoja nao hakuwa ndani yao, lakini alikuwa anatoa ahadi ya Roho Mtakatifu. Kasema sasa niko pamoja nanyi. Sasa Roho huyu wa kweli, Roho Mtakatifu, yu pamoja nanyi, lakini siku hiyo atakuwa ndani yenu. Na kutoka siku ya Pentecost na kuendelea, Roho Mtakatifu akaingia ndani ya kanisa. Na wakaanza kuhubiri na wakaanza kuchapwa kwa sababu ya kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo na kuonesha nguvu za ufufuo, resurrection power, na kuonesha japo alimuua Yesu Kristo, amerudi katika hali nyingine, kwa sababu Mungu anabadilisha kinyago and morphy. Amerudi katika hali nyingine ya kanisa, na yale alikuwa anafanya akiwa mtu mmoja, sasa anafanya akiwa ndani ya watu wengi. Sasa mafanikio wakati huu ili hawa waweze kushinda ni wakati mwana wa Adamu alifunuliwa, Yesu Kristo alitengeneza mlango kwa ajili ya Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani ya kanisa. Na unaweza kuona kabla ya siku ya Pentecost wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wamejaa uoga. Ndio sababu hata unaweza kusoma kuna mahali walikuwa wamejifungia kabla ya Yesu Kristo kujionyesha kwao alipofufuka. Neno linasema ya kwamba kuna mahali walikuwa wamejifungia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, for fear of the Jews. Unaona, walikuwa na uoga mwingi sana. Huwezi shinda shetani kwa nguvu za mwili, huwezi shinda shetani kwa maarifa. Lazima Mungu alete kitu kutoka mbinguni akiweke ndani yako, na hicho ambacho analeta kikusaidia kushinda ni kile ambacho kilimtoa Ibilisi kule mbinguni. Mungu ndiye alimtoa Ibilisi kule mbinguni, na ili uweze kuendelea na hii vita, uweze kumshinda Ibilisi hapa duniani, Mungu yule ambaye alimtoa Ibilisi kule lazima aingie ndani yako ili aweze kumshinda Ibilisi hapa duniani. Nafikiri tunaona jambo hilo. Mafanikio ya mwana wa Adamu ilikuwa ni kutengeneza njia Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo katika umbo nyingine aingie ndani ya kanisa awapatie ushindi. Kwa hivyo walikuwa wamejifungia kwa sababu ya kuogopa Wayahudi kabla ya Bwana Yesu Kristo kujionyesha kwao. Na wakati Yesu Kristo alijionyesha, akawaambia msiende mahali popote, msalie humu Jerusalem mpaka mvikwe na uwezo kutoka juu, mpaka nitume ahadi ya Baba yetu. Na wakati walijazwa na Roho Mtakatifu, hakuna mtu aliambiwa wafungue milango na watoke. Roho Mtakatifu huyo ambaye ameingia ndani yao ni yeye aliwaongoza wakafungua milango, wakatokea barabara za Jerusalem, wakaanza kushuhudia neno bila uoga, kwa sababu yeye aliweza kuleta ujasiri. Na hata wakichapwa namna gani, hawakukana neno na hawakukoma kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana unasikia Petro akiambia wale viongozi wa dini, mnasema tuhubiri, tusihubiri kwa hili jina. Hata nyinyi amueni, inafaa tuwatii ninyi ama tutii Mungu? Sisi lazima tutii Mungu. Alikuwa anasema hivyo kwa sababu alikuwa na ujasiri ulioletwa na Roho Mtakatifu. Na siku ya leo mwana wa Adamu akifunuliwa, hajafunuliwa tu tuseme mwana wa Adamu amefunuliwa, anafunuliwa atengeneze njia Roho Mtakatifu, uzima wa mwanakondoo, ile ishara aweze kuingia ndani yako. Na akiingia ndani yako ni huyo atashinda hali za ulimwengu siku ya leo. Kuna mahali kwa mfano nabii anasema shetani zamani za ndugu Branham, na hilo jambo limejirudia sasa, walikuwa wanasema Russia ndiye mpinga Kristo zamani za ndugu Branham, ili shetani asijifiche msimuone. Unaona? Na siku ya leo angalia tena vile wanasema, kwa sababu ya vita pale Ukraine, wameweza kuonesha kama mpinga Kristo ni Russia. Vatican inaweza kukuonesha mpinga Kristo ni Russia ili usione mahali shetani amejificha. Nabii anasema mpinga Kristo ni mjanja sana, na anasema kile ambacho kinaweza kumshinda peke yake ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anaweza kumshinda shetani, kumshinda mpinga Kristo, Roho Mtakatifu. Na huyo ndiye anatakiwa awe katika maisha ya mwaminio aweze kumshinda shetani. Na unajua Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye ndiye mfunuzi wa neno akiwa ndani. Maana nabii anasema mfunuzi wa siri ya Mungu peke yake ni Roho Mtakatifu. Yeye peke yake Roho Mtakatifu ndiye anafunua siri ya Mungu. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani anakutoa kutoka viwango vya ufunuo mpaka viwango vingine. Na nabii anasema hakuna kitu kilicho na uwezo wa kuwa na ushindi kama ufunuo wa neno. There is nothing of such prevailing power as the revelation of the word. Hakuna kitu kina uwezo wa kushinda kama ufunuo wa neno. Sasa Roho Mtakatifu ndiye analeta ule ufunuo, na ule ufunuo unakusaidia kushinda hali za kilimwengu.
Kama vile nilitangulia kuambia tukianza, nabii anasema kuwa mshindi katika ujumbe unaitwa ninawezaje kuwa mshindi? How can I overcome? Ni kutambua kila mbinu ya Ibilisi. Ukitambua vile Ibilisi huwa anafanya kazi, umemshinda, kwa sababu sasa hakuna mbinu ataleta na huioni. Na kila mbinu ambayo ataleta pale, una namna ya kupinga mbinu yake. Kwa hivyo Mungu anakusudia ya kwamba ingawa tunaishi katika kizazi kiovu namna hii, anakusudia ya kwamba uweze kuwa mshindi. Anakusudia uweze kushinda hali za ulimwengu, sio kuwa sehemu ya ulimwengu na sio kushindwa na ulimwengu. Kwa sababu unajua ulimwengu umeshinda waaminio wengi na wamewekwa chini ya nguvu za Ibilisi. Ulimwengu umeweka watu wengi chini ya nguvu zake. Na Mungu alijua kutakuwa hivi na hakufanya kosa wakati alikuleta wakati huu. Na mara nyingi huwa tunalalamika ukisema, kwa nini naishi kizazi hiki? Changamoto ni nyingi sana, shida ni nyingi sana. Unaona? Kuna matatizo mengi sana. Usiulize maswali kama hayo kwa sababu hiyo ni kuswali hekima ya Mungu. Ushukuru Mungu alikuweka kizazi hiki. Na wakati Mungu alikuweka hapa, alijua atakusaidia namna gani uweze kusimama katika saa ya uovu, kwa sababu katika kile kizazi lazima Mungu awe na mashahidi. Hili jambo la muaminiwa analalamika sana kwa sababu ya changamoto za ulimwengu, sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana unasikia maandiko yakisema katika Wakorintho wa kwanza 10, na tusiwe watu wa kunungunika kama vile walinungunika kule jangwani na Mungu akawaangamiza. Maana yale mambo yalikuwa ni kielelezo kwetu. Tunajua katika kila changamoto ambayo inakuja, Mungu analeta neema. Analeta neema ya kutosha kwa ajili ya hiyo changamoto. Tuko hapa tuweze kuwa washindi kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nitakuja kuendelea kwa vile wakati umeisha. Ningetaka tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, msaidie kila mmoja wetu aweze kusimama imara. Msaidie kila mmoja wetu aweze kujazwa na Roho Mtakatifu siku ya leo na kuishi katika ufunuo wa neno na kuweza kushinda ulimwengu. Tunajua ya kwamba unaachilia majaribu katika maisha ya mwaminio, sio kwa minajili ya kumwangusha, lakini Bwana aweze kuwa na misuli ya kiroho, aweze kufanya mazoezi ya imani na kuweza kushinda ulimwengu, na ulimwengu uweze kuwa chini ya miguu yake. Basi mpatie neema ya kutosha kila ndugu na kila dada, na uzidi kutuinua sana Bwana na kutukomaza kiroho, tufanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Wote ambao wana matatizo watatulie siku ya leo, wagonjwa uweze kuwaponya, na Mungu wetu uweze kutoa hatamu katika maisha ya kila mmoja, na uongoze kila mmoja vile ambavyo unapendezwa. Maana sisi si mali yetu wenyewe, ni mali ya yule ambaye alitununua, ambaye ni mwanakondoo. Tunakupatia sifa na shukurani na utukufu, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.